God is good all the time.
God is good.
Hebu tusalimiane jamani, hewani. Yomune.
Chamegei.
Kwa majina naitwa Robert Atancha aka Hustler. Mimi ninafanya ama ninatoka ofisi ya Mheshimiwa Arama. Ni wangapi wamesikia sifa ya Mheshimiwa Arama? Wale hamjui Mheshimiwa Arama, jana wale muliangalia ma station zote, National TV, Citizen, KTN, Arama ni yule mbunge tu peke yake Kenya mzima ambaye alipatia watoto wa grade 10 22,500, akawapatia uniform, kila kitu. Ni nini najaribu kuwaambia? Mheshimiwa Arama, hata mkichunguza wabunge wenu hapa, na mimi sisengenyi mtu, wametoroka kwa sababu wakikuja hapa mtawauliza Arama anatoa wapi pesa na wewe utatupatia pesa ya grade 10. Ukweli ama rongo? Mimi nataka kuwaambia mandugu zangu, mkitaka tuendelee, lazima uchague mtu bila ukabila. Lazima tuende kitu inaitwa clanism. Ndio maana mnaona Mheshimiwa Arama akaangalia Koech kwa sababu ya kazi yake, hakuangalia Ukalenjin, hakuangalia kitu, akasema Koech wacha akuwe kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama kwa sababu Koech ni mchapa kazi. Kweli ama rongo? Nyinyi mkiangalia wale watu wamekuja hapa, si ati Wakale ni wengi, hii makabila ingine ndio tumejazana zaidi, kwa sababu sisi wale tunafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama ametufunza ya kwamba tukae na kabila zote, ndio sisi tutasonga mbele. Na ndugu zangu wa hapa, ningependa kuambia Koech pole sana. Huyu Koech vile mnamuona hivi ni vile this is a gold ambao mlitoa hapa chini. Koech katika familia yao, mimi nasikianga kuna mandugu zako unapenda sana hapa, unawapigania sana hii mandugu zako, na hata hii jamaa yangu, hii kijana my brother, mimi niko na watoto ya masista zangu za zingine wanakaa kwangu. Ukitaka usaidike, lazima unyenyekee. Kweli ama rongo? Na ujue ya kwamba hii maisha ni yako, si ya Koech, si ya ndugu ya Koech, si ya masista zako. Ukijua tu hiyo, utarudi uanguke kwa magoti ya Koech. Koech ako na nguvu, atakusaidia. Ama namna gani? Hii dunia saa zingine unaweza taka kubeba mtu akuwe kama mzigo, na ukiwa kama mzigo, hii dunia itakuwa mrefu sana. Lakini kwa sababu Koech mimi nimeona wewe umeguzika, ndugu yangu, nyenyekea na Mungu atakufungulia njia. Ama namna gani? Mimi nataka kuwaambia ya mwisho, sisi kama watu ya kutoka Nakuru, haswa kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Arama, Koech tutakuombea sana because umepitia moto. Tumekuwa hapa juzi kwa sister yako ule mwingine, tena huyu, na wewe unajua kukua kama position ya Koech. Koech ametoka kwa ofisi, Hamisi ametoka kwa ofisi, dunia imekaa baridi sana. So tuendelee kuombea Koech, tuombee na kila mtu hapa, Mungu atuguze. Ya mwisho, huyu elder wetu Toroli amenifurahisha sana. Hakuna kitu kizuri, Elder Toroli, kama wakati mtu amekusaidia una appreciate. Vile ulisema Mheshimiwa Arama alikupea 100,000 akakupandisha ndege, ndio sasa wewe uko vile uko. Sio ni mzuri? Sio ni mzuri? So Bwana Koech, tunakushukuru kwa sababu pia umeshikilia Mheshimiwa Arama, kwa sababu Arama hata akiwa mzuri namna gani lazima apate wafanyikazi wazuri. Ni wangapi mtaombea Mheshimiwa Arama? 2027 muombee. Hiyo kitu ikikuja tunasema Arama four term. Fanya namna hii. Arama four term, Arama four term. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Haya, naomba tu watu wa Nakuru 2 minutes tuwa release ndio muende. Niko na rafiki yangu hapa daktari. Dr. Walter, kuja hapa kidogo.
Siku tatu sasa ile kabisa ya nilikuwa nimekufa moyo. Mpaka naambia huyu nimekushikilia nguo, huyu nimemwambia nimekaa hata unajua nimekaa Arama muda mrefu na kwa unakujaga huyu ananijua tangu. Nikamwambia nisaidie. Nilikuwa nimemshika tu mashati nikamwambia Mungu nisaidie leo sijui. Nimemwambia hivyo huyu nimekaa muda mrefu ananijua vizuri sana.
Lakini ni vile sikujagi hapo kusumbua, hata mimi wangu aliagaga 2019, lakini mimi siwezi kuja kusumbua juu ninasaidika kwa kazini.
Sawa, enda basi Arama.
Ndio niliambia huyu.
Mama kwa majina unaitwa nani?
Sana.
Mimi naitwa Lilian Akoth.
Ehe.
Mimi ni mkazi hapa Nakuru, hapa Roda.
Ehe. Unaishi upande gani?
Mimi naishi hapa karibu na shule ya Kibowen Komen, na huyu dadangu anaishi hapa Mauki.
Mhm. Sasa nini ilifanyika?
Huyu bwana ya dadangu alienda kufunga chama.
Aliaga tu ghafla.
Ehe.
Kwenda kufunga chama, hata alipasa nguo vizuri sana, akafurahi akaenda kufunga chama.
Mm.
Akaambia dadangu hata naenda chama, nitaletea sikukuu, mle mtoto manguo za shule na
Mm. Mm.
Kwani alikufa lini?
zingine sikukuu tarehe 21 hii mwezi ya jana Disemba.
Mm.
Ka.
Sasa vile muda si muda tunapigiwa simu amefunga chama, ati ameanguka chini, ati amesema mkono, mguu akaanguka chini.
Mhm.
Na ndivyo alikimbizwa Alkadiri kwa hapo pelekeni medical. Kufika medical kuangalia angalia kutibiwa, kufika saa 3 ya kuna ameshaaga dunia na alikuwa mtu mzima.
Mm.
Sasa hiyo kitu ilitushika na butwa juu mtu hakuwa mgonjwa, ndio unaona nimeng'ang'ana na mtoto wetu tu, hatuna mbele wala nyuma.
Hiyo ni wiki ngapi tangu huyo akufe?
Ilikuwa tarehe 21 hii mwezi yenye imeisha.
Ehe. Mbona hamjamteremsha mpaka leo?
Bado ilikuwa na mambo mavurutano nyumbani kule.
Mm. Mm.
Na huyu msichana wetu pia, wale familia wako wametoa mahari.
Mm.
Sasa wakasema wache waone wafanye mbili tatu, wapeleke kina huyu vitu, watuletee kitu yani nyumbani, alafu ndio sasa tufunguliwe tuende
Mm.
Kama kimila tu, kimila ni hivyo.
kuzikana.
So ni nini imefanya umelia sana? Nimeona umekanya.
Yaani ni furaha.
Eh.
Ushaisikia furaha?
Eh.
Nimekuwa nikikuja hapa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni.
Mm. Mm.
Mheshimiwa alikuwa busy last week.
Mhm.
Ninaona mpaka nikasema yenyewe kusema kweli hizi vichwa zote hata kama ni mtu mmoja utaruka kichwa. Nikasema acha nitoke nje, nikae mpaka jioni, nitarudi. Kurudi jioni Mungu akasikia.
Mm.
Mheshimiwa akatuongelesha, akauliza shida ni nini, tukamweleza, huyu akamweleza.
Mhm.
Akasema endeni basi muone vile mtasoti hiyo maneno.
Mhm.
Tena sasa leo tukaambiwa tukuje Wednesday, ndio sasa ndio tumesaidika haki. Si nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu leo.
Kwa hivyo kama si mheshimiwa mlikuwa mmekwama kabisa.
Haki si nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu. Tumekwama, tuko na chochote.
Mm.
Tumekwama kabisa. Hata nilikuwa nimesema kisitoki hapa. Nilikuwa nimesema sitoki hapa kwa Arama.
Mm.
Nilikuwa nimesema nataka kulala pale hivyo mbele ya gari yake leo. Nilikuwa nimesema nalala pale mbele ya gari anisaidie. Leo nilikuwa nimeamua hivyo.
So leo ameamua kuwasaidia nini?
Ameamua kunisaidia, amesema ananipatia basi na ananipatia sanduku.
Mhm. Mm.
Si Mungu ashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu. Aki, nashukuru kabisa.
Sasa mama, nina swali moja ya kukuuliza. Kuna watu hapa nje wakati Mheshimiwa Arama anasaidia wanamtusi sana. Sasa leo wewe unalia, unalia kwa sababu gani?
Mimi hata siwezi ongea.
Mm.
Vile unaniona hivi hata wanajua mmeishi mkichukua hizi makamera, sijui kama mheshimiwa ameshaona kamera zangu.
Mm.
Nimeishi nikiongea.
Mm.
Alama yangu ni 4 term.
Mm.
Hata t-shirt mimi mwenyewe ndaenda nijiundie, nitakuja tu mwenyewe hapa nitachora vizuri, nikuje tu na picha yangu nimeweka 4 term.
Mm.
Mimi namfanyia kazi.
Mm.
Mimi nitamfanyia kazi, hata sitataka nilipe hata shilingi 5.
Mm.
Nitajitolea.
Mhm.
Yeye mwenyewe Mungu akimjalia atasema huyu mama fagiaga hapa hiyo siku.
Mm.
Lakini sitaki anipe shilingi yake hata 5.
Na watu wako hapa nje wanasema ati Mheshimiwa Arama ni mtu ya matanga.
Mtu wa matanga, mimi kama sisi watu wa Nyanza, sisi mtu wa matanga.
Mhm.
Shida ndio inaleta mtu hapa.
Mhm.
Unaweza kuwa umelemewa, hauna pesa ya transport kupeleka mtu wako nyumbani.
Mhm.
Na huyu anasikiza. Anaona sisi Wajaluo na Wakisii hatuwezi kuacha mwili zetu hapa.
Mm.
Anatusaidia tusukume mpaka nyumbani.
Mm.
Huyo si ni mtu mwenye anastahili heshimike.
Mm.
Anatuokoa ukweli.
Mm.
Anatuokoa kabisa kwa maisha.
Haya, mama, una yapi ya kusema?
Mimi nimerudishia tu Mheshimiwa Arama asanti kwa sababu nilikuwa nashindwa venye tutasindikisha mzee nyumbani.
Mhm.
Amekaa sana toka 21 mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Nimemrudishia shukrani na nasema Arama 4 term.
Ng'ambi yangu wake watera.
Mm.
Hayo tu.
Lakini unasemaje kuhusu watu wako hapa nje? Unaona mheshimiwa anajisacrifice kuwasaidia alafu anarudi wanaongea vibaya. Unaweza sema nini kuhusu hiyo maneno?
Hao ni wenye hawajafika hapa kwa ofisi.
Mm.
Wakifika hapa watajua mheshimiwa ni nani. Mimi hata nilishangaa nikisikia mheshimiwa anashika simu yangu.
Mm.
Kuna siku nilimpigia akashika, nilishangaa sana.
Mm. Mm. Si mnaona wakati mheshimiwa asipokuwa vile mnaweza hangaika?
Vibaya.
Eh?
Tunaweza hangaika.
Huyu hata siwezi taka atoke.
Mm. Eh.
Amesaidia watu, watu waoni.
Mm.
Amesaidia watu kwa kila shida ya hii, kila aina.
Mm.
Wamama, hata mimi nimekuja hapa, wamama wamejazana hapa wa school fees. Sijui mama, sijui nisaidie nini. Sisi ndio sisi tumekuja mambo ya matanga na ndio hii nimesaidika. Nimesaidika.
So in other words, ya mwisho unaweza sema hii kuamka mnaamkaga saa 10 ya usiku kwenda kupanga laini ili mpigie Arama kura haijaenda hasara.
Mimi kwangu ijaenda hasara.
Eh.
Ijaenda hasara ni 4 term. 4 term bila mwisho.
Aya, asante sana mama, Mungu atawasaidia.
Asante.
Mm.
Sawa, enda basi hiyo mpange. So ni akuja kesho mpeleke waende wachukue coffin halafu hiyo gari.
Asante. Asante. Sawa. Mungu yawa. Sasa itamuona yawa.
Kwa hivyo mambo kulikuwa kumeharibika kabisa.
Nilikuwa nimesema nalala hapo mbele ya gari, mimi sina otherwise.
Alikuwa ameniambia Joshua, mimi hakuna mahali naenda, kama usaidizi yako itatoka hapa.
Ukweli. Ni hapa leo.
Nikamwambia twende kwa mheshimiwa.
Kwa hivyo leo ulikuwa umesema ungelala kabisa.
Mbele ya gari ya mheshimiwa. Si ndio niko na shida. Dunia mzima inione juu sina uwezo.
Haya, asante sana Joshua. Saidia vile umekuwa instructed. Haya.